Huzuni Ramadhani inapoondoka, na akanihadithia kadhia ya hii miezi, sisi kwa Kiswahili ikawa tunaita mfunguo. Kama hii Shawwal ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu, lakini sisi tumezoea kuita mfunguo mosi, na 11 tukaita mfunguo pili, na mwezi wa 12 tukaita mfunguo tatu. Sasa hii mfunguo amewekea reference kuondoka kwa Ramadhani. Kwa unaposema mfunguo mosi, maana yake ni mwezi mmoja tokea Ramadhani ishe, kana kwamba ile Ramadhani wao hawakuwa wanataka kuisahau, ndio maana walikuwa wanaiwekea reference. Kwa hiyo ikifika mfunguo saba wana da tokea Ramadhani hii imeisha, basi huu ni mwezi wa saba. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo wao walikuwa wapo karibu na Ramadhani, na inapoisha na kuondoka wao wanahuzunika kwa sababu ya zile khairat zilizokuwemo ndani yake. Na bila shaka nimejikumbusha mengi kwamba Ramadhani ina mazia, ina mambo tofauti ambayo Allah tabaraka wa taala specific ameihusisha kwenye mwezi wa Ramadhani na hajahusisha mambo hayo katika miezi mingine. Kwa hiyo kuondoka kwa Ramadhani, sisi kama waumini kipo cha kujifunza, na huenda ikawa yapo mengi, lakini labda leo tukumbushane moja ambalo tunaweza tukajifunza kwa kule kuondoka Ramadhani. Ramadhani imekuja na naamini kila mmoja anaweza kukumbuka usiku wa mwanzo ambao Ramadhani iliingia, na ulikuja na masiku yake yakapita na baadaye yakaisha. Kwa kuondoka kwake ndio vile vile sisi pia tunapata kujifunza kwamba na sisi pia tunao umri wetu na muda wetu tuliopangiwa. Ramadhan masiku yake yaliumbwa yakawa na mwanzo na yameisha. Ndio hivyo hivyo na sisi tumekadiriwa umri wetu. Siku ambayo tulianza, walio karibu yetu wakafurahishwa na kuja kwetu, lakini hakuna shaka, maana yake no doubt at all, kwamba iko siku na sisi ule muda ambao tumekadiriwa kuishi utamalizika na tutaondoka vile vile. Kwa hiyo ni kikubwa ambacho pia tunaweza tukajifunza kwa kuondoka Ramadhan, na tutakapojifunza basi inabidi tujiandae namna ambavyo sisi tunaweza kukabiliana na yale yatakayokuja baadaye baada ya sisi kuondoka. Kwa hiyo kwa vile sisi hatuna budi, lazima tuondoke vile vile, ni lazima tujitayarishe, sababu tutakapoondoka sisi tutakuja kuuliza maswali ambayo hayatahitaji ni namna gani mtu alikuwa hodari fi dunia ndio aweze kujibu, wala hahitaji ni namna gani mtu alikuwa na cheo duniani ndio aweze kujibu, wala hahitaji ni kiasi gani mtu alikuwa na mali duniani ndio aweze kujibu, au namna gani alikuwa mjanja, au ni namna gani alikuwa na cheo, au ni namna gani alikuwa maarufu ndio aweze kujibu maswali hayo. Hapana, hayo maswali yanahitaji ucha Mungu ndiyo mtu aweze kuyajibu. Na lillahi alhamd, huenda ikawa ucha Mungu huo tumeshaupata kupitia Ramadhan, na kama bado naamini itakuwa kwa percentage kubwa tunaukaribia, sababu hakuna kufuzu wala kuokoka ila kwa mtu kuwa mcha Mungu. Kwa hilo ndilo ambalo kubwa ambalo tunajifunza sisi kwa kuondoka Ramadhan. Lakini yako ambao tulijifunza ndani ya Ramadhan na tunaweza tukayatumia katika haya masiku yetu yaliyoko mbele yetu. Moja au miongoni mwa tuliojifunza ni ile quwwatul azmi wa quwwatul irada, ile mtu kuwa na nguvu ya kuazimia jambo la kheri na akalifanya, na kuwa na utashi wa kufanya jambo linalomridhisha Mola wake. Kwa hiyo quwwatul irada ni miongoni mwa tuliojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ile mtu kufika usiku akaweka nia ya kwamba patakapo kucha ataamka na siyam na atajizuilia na kunywa kinywaji chake cha halali ambacho kipo karibu naye, na atajizuilia kula chakula chake cha haram ambacho kipo karibu naye, na atajizuilia na shahawati zake za halali ambazo zipo karibu naye, hususan kwenye hichi kipindi ambacho lillahi alhamd tumefunga Ramadhan tukiwa majumbani. Kwa hiyo kuna changamoto vile vile za majumbani, kwa vile mtu kuazimia kwamba yale yote ya halali yeye atajiepusha nayo na atafunga na kujizuilia kwa ajili ya Mola wake, hiyo ndiyo inaitwa quwwatul azmi wa quwwatul irada, ni kuazimia kwamba hili jambo linamridhisha Mola wangu ndio nitafanya, na hili jambo linamkasirisha Mola wangu ndiyo mimi nitaacha. Kwa tumejifunza hiyo quwwatul azmi na quwwatul irada ambayo pia yaweza kutusaidia sisi kuliendea jengine la ibada lililokuweko mbele yetu, nalo ni kufunga sita za Shawwal. Sita tu Shawwal ni siku sita ambazo zinafungwa ndani ya mwezi wa Shawwal, funguo mosi. Nazo ni funga za sunna ambazo zina ujira mkubwa ndani yake, na kwa hadithi ambayo amesema Imam Muslim na wapokezi wengine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamu dahr, yule ambaye atafunga Ramadhan kisha atafuatanisha siku sita katika mwezi wa Shawwal, huyo huwa kama amefunga mwaka mzima ujira wake. Kwa hili liko mbele yetu, na lillahi alhamd, huenda wale ambao wameanza na first batch leo wapo katika mchana wa siku ya tatu hapa kwetu. Kwa hiyo naamini wale ambao hawajaanza nao wanaweza wakaacha uvivu na pengine uroho wakajibidiisha kufunga ndani ya hizi siku sita. Nilikutana na mtu hapa mtaani kwangu, ni Mkristo, tumezoeana hivi, na akiniona napenda kunidadisi dadisi hivi baadhi ya maswali. Kwa alikuwa ananiuliza kuhusiana na hii sita ya Shawwal. Sasa miongoni mwa maneno yake aliyoniambia, ndo ananiambia bana, mimi ingekuwa Muislamu ingenishinda hiyo Ramadhani hiyo, lakini sita isingenishinda. Anambia siku sita tu bana. Kwa anambia basi nashangaa wale ambao wamefunga siku zote 29 au 30 alafu wanashindwa na sita. Nikamwambia hapana, sita ni lazima kwanza ufuatanishe Ramadhan kisha ndiyo ufunge na siku sita. Kwa sasa kuwakumbusha kwenye hii kadhia ni kwamba kule kuonelea yeye kwamba mtu amefunga siku zote hizo 29 au 30 alafu akashindwa na siku sita. Na msishangae hizi siku sita zinawachoropoka watu. Watu hufanya ajizi. Mmoja akasema nitafunga wiki ijayo, nitafunga na wiki nyingine, au kila wiki nitafunga siku mbili. Amini usiamini, hizo siku zinaisha na mtu hafungi. Na ndio shaitani humo humo huingiza ya kwake. Ile shaitani kukwambia bana, utafunga wiki ijayo, utafunga hakadha, ndivyo ambavyo anakughururi mpaka unatahamaki, mpaka ile mwezi 29 muda mwingine unaipangia nayo nakutwa na masayu, Shawwali inaondoka na siku sita hujafunga. Kwa kilichokuwa mbele yetu ahbabi ni hizo sita za Shawwal. Tujitahidini kuzifunga kwa sababu ujira wake ni mkubwa na safari zetu ni ndefu. Hatujui hasa ni kipi kinaweza kikamsaidia mtu kwa atakapojikusanyia mtu ziada ya zawadi, ndivyo ambavyo humpa at least amani ya kule anapokwenda. Kwa siku sita bado masiku yapo, yule ambaye hajaanza basi atoe ajizi na ajibidishe kusfanya. Jana nilipigiwa simu na mmoja kati ya madada zangu, akawa ananiuliza kama anaweza kupiga jiwe moja kwa ndege wawili. Akawa ananiuliza kama anaweza kuunganisha zile siku ambazo alifuturu ndani ya Ramadhani kwa udhuru wao wa kisheria, kama anaweza akaziunganisha na zile siku sita za Shawwal. Mimi nilimuuliza swali kama anaweza kuunganisha sunna ya kablia ya alfajiri na fardhi yake. Ndio, unaweza kuunganisha fardhi na sunna? Anaambia hiyo haiwezekani, inabidi uswali fardhi mbali kisha tena ufuatanishe na sunna. Ndio kwa sampuli hiyo hiyo inatakiwa yule ambaye alikula Ramadhani kwa udhuru wa kisheria kama wa huyu dadangu, basi atakiwa alipe sita, alipe yale masiku ambayo alikula ndani ya Ramadhan, kisha aje afunge sita za Shawwal. Kwa sita Shawwal haziwezi kufungamanishwa, haziwezi kuunganishwa ikawa zote ni jiwe moja kwa siyam. Ingawaje kwa siyam za sunna jambo hilo linawezekana kwa yule ambaye kwa mfano alikuwa na kawaida ya kufunga Jumatatu na Alhamis, alafu kisha ikaangukia sita mbili ya siku mbili katika masiku yake ya sita Shawwal, kaangukia Jumatatu na Alhamis, huyo anaweza kutia nia ya kufunga sunna zote mbili, sita Shawwal na ile kaida yake ya yeye kufunga Jumatatu na Alhamis. Na swala jingine ambalo pia nimewahi kuulizwa ni kwamba kipi ambacho atangulize sita kwanza au atangulize kulipa kisha ndiyo afuatanishe sita? Na jawabu lake ni kwamba wanazuoni wamekhtalifiana na rai tofauti. Wako ambao wanaonelea ni bora kwanza mtu akaanza kukamilisha Ramadhan kwa sababu ndiyo ya wajib na ndiyo ya fardhi na ndiyo ambayo mtu ataulizwa lau kama hajakamilisha ataulizwa kuhusiana na sunna. Kitakachoangaliwa kwanza ni fardhi, kwa atatakiwa akamilishe fardhi kwanza, siyam Ramadhan awalan, kisha ndiyo aje afuatanishe sita. Na anatumia vile vile dhahir ya hadith au dhahir ya matamshi ya hadithi ilivyokuja, man swama Ramadhan thumma atba'ah, yule mwenye kufunga Ramadhan kisha akafuatanisha, yaonesha kwamba atakiwa mtu akamilishe Ramadhan kisha ndiyo afuatanishe sita za mwezi wa Shawwal. Kwa wanaoonelea kwamba ni bora atakiwa kwanza mtu akamilishe ile funga ya Ramadhan ambayo alifuturu kisheria, kisha ndiyo akamilishe sita, watumia hizo dalil ilivyokuja dhahir ya hadith. Lakini pia kwamba mtu akimaliza sita leo alafu akaanguka kesho yake, ataulizwa kuhusiana na fardhi aliyoiacha na sio sunna aliyoiacha. Lakini wanaonelea kwamba mtu anaweza akatanguliza sita za Shawwal kisha akaendelea kufunga, wanatumia kwanza dalili yake Allah tabaraka wa taala katika Qur'an kwamba yule ambaye atakuwa anaumwa au yupo safarini au akapata udhuru wa kisheria akafuturu Ramadhani, atatakiwa kuja kulipa masiku mengine, faiddatun min ayamin ukhar, atakiwa afunge masiku mengine. Masiku mengine hajawekewa muhaddad, hajawekewa muda maalum kwamba hayo masiku mengine lazima alipo Shawwal au Dhulqaada au Dhulhijja. Siku yoyote anaweza akalipa kuanzia hiyo Shawwal mpaka Shaaban. Lakini Shawwal yenyewe ina muda maalum. Ikiisha Shawwal, manake huenda ile bonus ambayo tumepewa sisi ikawa imeisha kwa sababu imewekewa kipindi maalum cha Shawwal. Kwa hiyo wanaonelea kwanza Atumie hii fursa Shawwal, kisha ndiyo aje kulipa Ramadhan. Watumia hiyo dalili ya nafsu katika Qur'an kwamba masiku ya kulipiza hajawekewa muda maalum, kwa anaweza akadiriki inshallah masiku mengine, lakini Shawwal ikimpita hata idiriki tena mpaka baada ya mwaka mwingine kupita. Na watolea dalili pia hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha wa an abiha kwamba yeye pia alikuwa hapati masiku ya kulipa Ramadhani iliyoifuturu kwa udhuru wa kisheria mpaka wakati wa Shaaban, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukithirisha naye kufunga, huwa anafunga pamoja naye. Kwa hiyo hayo pia yanahusiana na maswali ambayo mimi binafsi niliulizwa, huenda na nyinyi ikawa mmeulizwa mfano wa hayo maswali, au mwaweza pia wabainishia wale ambao wapo karibu yenu. Kuna nukta moja imebakia ya istiqama, lakini pia naona muda umeenda, kama niishie hapa au nimalize na msikiliza Sheikh Suleiman.
Muda bado upo. Muda wetu mpaka saa 8:30.
Okay. Kajua ni saa 8. Nukta ya mwisho ni kuona kwamba tunahitajika sisi tuwe na istiqama baada ya Ramadhani kuisha, kwa sababu mu'min hashibi kwenye khairi. Kwa sababu almu'min la yashba fil khair, mu'min hashibi kwenye khairi. Utamuona mara anahama kutoka kwenye ibada hii kwenda kwenye ibada nyingine. Muda mwingine utamuona anafunga pamoja na anaofunga, muda mwingine utamuona anaswali pamoja na anaoswali, muda mwingine utamuona anafanya adhkar pamoja na wanaofanya adhkar. Hakadha ndivyo ambavyo anakuwa almu'minu sadiq, yeye hashibi na kheri. Kwa hiyo kumalizika kwa Ramadhani sio mwisho wa watu kufanya kheri, pamoja na kwamba Ramadhani ilikuwa ni hasa msimu wake na watu walikuwa wanatakiwa hasa wajifunge kibebwe kama ambavyo ilivyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa anafunga kibwebwe ndani ya Ramadhani, hasa hasa katika lile kumi la mwisho, kwa sababu ndio msimu wake hasa wa kuvuna kheri. Lakini hatutakiwi sisi kama waumini kushiba kwenye kheri na tukakosa istiqama. Istiqama ni mtu kuendelea kufanya yale ambayo alikuwa anayatekeleza ndani ya Ramadhan na kuacha kuweza pelekea muda mwingine kapelekea kwenye shirki iliyojificha, sababu wako ambao namuomba Allah waongoe wao na sisi atuthibitishe huu swali ndani ya Ramadhan na hudhuria jamaa na jumuati, lakini inapoisha kuachana nayo yale ambao walikuwa wakiyafanya. Na wako ambao walikuwa wanajibidisha kwenye qiraa ya Qur'an, lakini inapoisha Ramadhan huwa ndiyo kama akhirul ahdi na Qur'an na wao, kwa yaweza kupelekea kwenye shirki iliyojificha kwamba mtu akaona kufanya kheri ni Ramadhani tu pekee, wakati aliyeamrisha kheri, aliyeamrisha taa na ibada ndani ya Ramadhani ndio huyo huyo aliyeamrisha taa na ibada katika masiku mengine, pamoja na kwamba sisi tunajua Ramadhani ni msimu hasa wa kuvuna na yastahiki watu kujibidiisha. Kwa lazima tuwe na istiqama, sababu watu wenye istiqama ndio ambao Allah tabaraka wa taala amewaahidi yaliyo ya kheri wakati wa kifo chao. Yakulu tabaraka wa taala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, hakika ya wale ambao wana istiqama, wale ambao wamesema Mola wetu mlezi ni Allah tabaraka wa taala, kisha wakawa na msimamo, hao tatanazzalu alaihimul malaika, kuteremkiwa na malaika siku ya kufa kwao, kisha wakaambiwa alla takhafu wala tahzanu, msiwa na hofu wala msihuzunike. Na hofu lazima iwepo kwa mtu yoyote yule ambaye huenda sehemu asiyoijua, na sisi sote ambao tuko hai hapa hamna aliye mwenyeji na akhira anakokwenda. Kwa lazima anapofariki au anapokaribia mja kufariki huwa na hofu ya kule anakwenda, kwa sababu hakujui.
Na ni asili ama ni maumbile ya mwanadamu kuwa na hofu for the unknown. Fear for the unknown ni kama fitra ambayo sisi wanadamu tuko nayo. Kwa wakati wa kufa kwake hupata hii bishara kutoka kwa malaika akimwambia, alla takhafu, usiwe na hofu huko unakokwenda, ni salama, amani tupu. Wala takhafu, usiwe na hofu. Alla takhafu, usiwe na hofu, wala tahzanu, wala usihuzunike. Huzni pia ni jambo la kimaumbile la mwanadamu, hasa vile anavyoona ameacha nyuma kile ambacho labda kilikuwa cha hitaji hasa usimamizi na sapoti yake. Sikwambii yule anayekufa alafu akaacha watoto wake ikawa bado wadogo, au wazazi wake bado wagonjwa, au mkewe au hakadha, huwa na huzuni kwa kuwa wale aliowaacha huenda ikawa walikuwa wanamtarajia yeye, au yeye alikuwa ndio asbabu ya kuwasimamia. Kwa huwa na hofu na watu wake anaowaacha. Na hii ni kaida, hata anapoondoka tu mtu safarini, ikiwa ameenda safari ya mbali, huwa na hofu na ile familia yake aliyoiacha, na muda mwingine utakuta kila siku wasikiliza hali zao na yale aliyowasibu. Kwa alla takhafu, siwe na hofu huko mnakokwenda, ni salama ama ni tupu. Wala tahzanu, wala msiwe na huzuni na yale mliyoyaacha nyuma. Wa abshiru biljanna, na kuwapa bishara malaika hawa ya janna, allati kuntum tuadun, pateni bishara ya janna ambayo nyinyi mlikuwa mnaahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndiyo vipenzi vyenu katika maisha ya dunia. Wa fil akhira, na akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na katika hiyo janna nyinyi mtapata kile ambacho kinafurahisha nafsi zenu, kinatamani nafsi zenu. Nafsi zenu itapata kile kitu inapenda na inatamani. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata vile vile mtakavyovitaka. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni takrima, ni dhiafa, ni mapokezi bora yatokayo kwa mwenye kusamehe tena mwenye huruma, mwenye kurehemu. Kwa hakadha ndivyo ambavyo watapokelewa wale ambao watakuwa na istiqama. Na istiqama ni kudumu katika kheri, ni kudumu katika kile ambacho mtu ulikuwa unakifanya regardless na muda au na hali fulani ambayo mtu atakuwa nayo. Kwa hayo ndiyo machache ambayo yanahusiana na Ramadhan, kama ambavyo Sheikh Suleiman anambia nizungumze nanyi. Kwa kama kutakuwa kuna nyongeza, na nyongeza hiyo itakuwa yangu nafikiri, na kama kutakuwa na maswali, naamini maswali hayo itakuwa ni ya Sheikh Suleiman. Aqulu hadha alqawl, assalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Said, asante sana, tunashukuru kwa darsa zuri ambalo mmegusia mambo ya sita ambayo ndo tupo na ambao bado hawajaanza. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kuanza.
Amin.
Basi nadhani Sheikh Said tukuachie mic ili kuweza kuratibu kama kuna michango yoyote kutoka kwa wanadarsa au kuna swali lolote, basi turuhusu inshallah.
Jazakallahu khairi Sheikh Suleimani na Sheikh Saidi, asante kwa kuwa nasi. Kwanza tumekumisi siku nyingi, lakini pia umetunufaisha si haba kwa machache. Wanadarasa, tuko wazi kwa ajili ya maswala na ziada na maoni kuhusu yaliyowasilishwa. Najua muda umemkwaza ndio maana hajasema mengi, lakini lau kama muda angeambiwa na masaa mawili angesema mengi sana. Kwa hiyo ili tuyapate alokuja nayo na ambayo muda umemkwaza, tuulize maswala na mimi tutanufaika zaidi na zaidi. Karibuni. Unaweza ukanyosha mkono tukakuona tukakuomba uchangie, lakini tunasisitiza kama si muda wa kuchangia, tunaomba usiwashe microphone.
Wale ambao hawajui namna ya kunyosha mkono, unaenda kwenye, unagonga kile ki icon cha participants, kulia kwako kwa chini kuna viji icon vinaonekana pale, kimoja ni invite nini, vitu vingi vingi tu, lakini mwisho kabisa kama kile kimkono hakionekani moja kwa moja, unabonyeza kile kitufe cha option, vinukta vitatu vile, huwa itakupa option ya kunyanyua mkono. Vinginevyo unaweza tu ukanyanyua mkono physically, ukawasha video yako ukanyanyua mkono, basi tukaendelea. Labda Sheikh Saidi nianze mie, huenda tunasubiria. Kimsingi tangu tunakuwa tulikuwa tumezoeshwa na kulazimishwa kuifanya funga ya sita ni lazima kuliko funga ya Ramadhani, kiasi kwamba tumekuwa tukiamini kuwa funga ya sita ukishaanza mwaka mmoja uruhusiwi kuacha mpaka ufe. Sasa sijui hili nalo lina historia au ni katika ile hima ya wazee kuhimiza umuhimu na pupa ya watu kuikimbilia sita, au maana umetupa story hapa kwa nini ilikuwa mfungo mosi, mfungo pili. Sasa hili nalo mpaka sasa hivi vijijini bado ni hivyo hivyo. Kuna watu hawafungi sita kwa sababu ya kuchelea kuwa akifa ataacha mzigo nyuma.
Kwa kweli ulichokizungumza Sheikh Said ndicho ambacho hata sisi tumelelewa hakadha rubina, na hivyo hivyo tunajaribu kulea watoto wetu, lakini historia yake hasa sijui zaidi ya kuonesha kwamba wale wazee wa zamani walikuwa na pupa ya kheri wao na wale ambao wako chini yao, tofauti na hichi kizazi chetu sisi ambacho kimsingi muda mwingine unakuta hata mzazi kumuamsha mtoto wake labda miaka 10, 11 kwenda msikitini alfajiri, anaona kama kwamba anamsumbua au amechoka hakadha. Lakini ile pupa yao tu wazee ya kuiendea kheri, na mara nyingi mtu anapozoea ibada kutokea utotoni ndiyo hukua na kupata misingi imara, tofauti na wale ambao muda mwingine huwa hawajapata usimamizi mzuri wakati wa utoto wao. Kwa nafikiri ni hima ya wazazi ambao waliokuwa nayo zamani na walikuwa wanapenda watoto wao wapate fungu katika maisha yao ya akhira kuliko dunia yao, na ndivyo ambavyo walikuwa masahaba alayhi ridwanullah, na ndivyo ambavyo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anawatanguliza wale watu wake wa karibu kwenye yaliyo ya kheri ya akhira kuliko ya dunia. Manake wakati wa vita vya Badri aliwatanguliza watu wake wa karibu kwenye mubaraza, alimtanguliza Hamza na Ali ambao pia ni watu wake wa karibu sana, kuonesha kwamba kile ambacho kina manufaa kwa akhira yao ndio ambayo alikuwa anawafanyia pupa. Ali alimpeleka pia apambane na batli wa Kiyahudi Marhaba, ambaye mtu mmoja walikuwa wanampa nafasi ya kupigana na watu 1000, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa bendera Ali akapambane naye, lakini alipoenda kuomba msaidizi wa kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumpa. Kwa ni ile pupa tu naona mimi ya wazee ya kuwagusisha kheri vizazi vyao kuliko ambavyo sisi labda kwenye huu muda tumezembea kidogo, lakini historia ya zaidi ya hapo sijui, labda kama kuna mwingine anaweza kushare na sisi.
Sheikh Shabani, karibu. Endelea.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Sheikh Said, nashukuru kwa istifada kubwa ambayo tumeipata katika darasa ya leo baada ya Ramadhani, matendo ambayo yametukia kwamba tuendelee kuyafanyia kazi. Mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutoa shukurani zangu za dhati kwa staff wote na Kila muhusika ambaye amefanikisha katika kuiendelea kila la kheri. Na wengine katika mpango huo kabisa ni tukaweza kupata access ya kuweza kuingia na kuweza kupata istifada kubwa. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Nikija kwa upande wa maswali, na maswali mawili. Swali la kwanza, kuna maneno huwa mashehe wanayazungumza kuhusiana na faida hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameizungumza Sheikh Saidi hapo, na mara kwa mara huwa tunaisikia kwamba mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatisha na siku sita kama kwamba amefunga mwaka mzima. Sasa huwa wanapiga hesabu kwamba kwa kuwa tumeambiwa kwamba jema moja hulipwa kwa mema 10, sasa huwa wanaambata sawa na siku 300, yani kwa maana kwamba moja ile 10 mara tatu, alafu hizi siku sita sasa na miezi miwili kukamilisha mwaka mmoja. Kwa hiyo naomba ithibati ya jambo hili kama aidha wanachuoni au Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba wamelizungumza au ni rai tu za rai za Waislamu sasa hivi. Swali la pili linahusiana na sikukuu ya sita. Kuna jamii zetu sisi baadhi ya sehemu hata kule Zanzibar kwamba nataka ufafanuzi juu ya sikukuu ya sita. Je, kisheria ipo au ni watu tu wanajitengenezea? Na je, kuna ikabu yoyote ambayo wanaipata, yani kuna madhambi yoyote anayopata juu ya jambo hili? Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sina hakika kama umesikia masuala yote, naona alikuwa anakatika katika.
Kwa hiyo nirudie swali la kwanza, swali la pili.
Kama Sheikh Saidi amesikia ataendelea, nataka nijiridhishe tu kwa sababu atayarudia ili na sisi tunufaike.
Mimi nimeyasikia
Okay, basi utayakariri wanadarasa wanufaike inshallah. Maana hivi alikuwa anakatika katika.
hapo awali nilisema kwamba
Sheikh Saidi, endelea.
naona ameniwahi, lakini nilisema hapo mwanzo maswali ni ya Sheikh Suleimani na nyongeza ni ya kwangu. Ala kulli hal, kwa vile amenipa nafasi ya kuendelea, nitajaribu inshallah kuyajibu. Swali la mwanzo alikuwa anauliza kwamba hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema mwenye kufunga Ramadhan kisha akafuatanisha siku sita za Shawwal huwa kama kwamba amefunga mwezi mzima, amefunga mwaka mzima. Nasema hii hadith wameifanyia tawil baadhi ya wana da'wa, kwa huwa wanasikia wakisema kwamba formula ambayo inatumika ni kwamba jema moja mtu analofanya hulipwa mara 10 mfano wake. Kwa hiyo anapofunga mtu Ramadhan kisha akafuatanisha sita, kwa hesabu ya 1 kwa 10 itakuwa ni 360, ndio ambayo at least inaweka hesabu ya mwaka mzima. Kwa anasema hili jambo limethibiti au ni tawil za hao wanadawa. Kwa jawabu lake ni kwamba iko nas katika Qur'an na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba zaonyesha anayefanya jema moja hulipwa mara 10 mfano wake, na funga ni katika mambo mema. Kwa kama wameswib, itakuwa wameswib kwenye kupitia hizo nas. Mtume Muhammad sallam katika hadithi ambayo pia amekusanya Imam Tirmidhi amesema, man swama thalathata ayyam min kulli shahr fadhalika sawmi dahr, yule ambaye atafunga siku tatu katika kila mwezi, basi hiyo ni sawa na siyamu ya mwaka mzima. Kama utafanya hesabu ya kila moja italipwa mara 10, maana katika kila mwezi huo utalipwa 30.
Utalipwa 30 taban. Kwa hiyo ukifanya kwa hesabu ya miezi 12 itakuwa 360, na hiyo itakuwa imethibitisha kile ambacho kinazungumzwa. Lakini pia katika Quran Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, anayekuja akafanya tendo jema moja basi hilo hulipwa mara 10 mfano wake. Kwa kama wamesweep, itakuwa wamesweep kupitia kwenye hizo nasu mbili za Quran na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia iko nas sahih ambayo yaonesha kwamba Ramadhan ama siyam huwa yatoka kwenye huo utaratibu wa mtu kulipwa 1 kwa 10. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi al-Qudsi, Mtume sallam ameelezea Allah tabaraka wa taala aliposema, kullu amali ibni adama lah illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bi, matendo yote ambayo mwanadamu hufanya huwa ni ya kwake yeye, na katika riwaya imetaja kabisa kullu amali ibni adama lah al-ashru alhasana bi'ashri amthaliha, jema moja hulipwa 10 mfano wake, illa sawm, isipokuwa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bi. Kwa huenda siyam ikawa imetoka kwenye huo utaratibu wa mtu kulipwa 1 kwa 10, ukabaki kwenye utaratibu anaojua Allah tabaraka wa taala pekee, yeye hulipa mara ngapi. Kwa hiyo anayefunga Ramadhan akafuatanisha na sita huwa kama amefunga mwaka mzima, lakini kwa malipo hayo hayo anayoyajua Allah tabaraka wa taala mwenyewe, na hajamchomozekea yoyote malipo hayo, si malaika aliyekuwa karibu wala mtume aliyetumwa. Kwa hakadha ndivyo ambavyo jawabu la hilo swali lako la mwanzo. Kama amesibu kwenye hizo nas, lakini Ramadhani hulipwa kwa utaratibu tofauti na ule ambao unajulikana au ambao umeelezwa. Malipo yake yamefichwa, anayajua Allah tabaraka wa taala pekee. Allahu a'lam. Hilo la kwanza. La pili ni kuhusiana na sikukuu ya sita ambayo watu husherehekea kule hasa hasa kaskazini Pemba na maeneo mengine, na huwa sikukuu kubwa. Watu wanapomaliza kufunga sita hufurahi kama au zaidi ya walivyofurahi ile Idi ya funguo mosi. Kwa kimsingi sikukuu hiyo sio ya kisheria. Uislamu umeweka sikukuu mbili tu, na ndiyo umefaradhisha watu kufurahi, na furaha kwenye hizo siku huwa ni dini, maana yake hulipwa, ni kule kufurahi mtu na kudhihirisha furaha kwenye ile siku ya Eid huwa ni amali anayolipwa thawabu mja kama ataifanya. Kwa maana yake kufurahi siku nyingine isiyokuwa hiyo ya kisheria na kudhihirisha hiyo siyo dini wala siyo ibada kwenye hiyo siku. Kwa hiyo actually siku ya mfungo sita haijafaradhishwa kwenye dini, na huenda labda kama watu wataendelea kuifanya, vizazi vinavyokuja ambavyo muda mwingine vinakuwa ni wavivu kujifunza dini yao, wanaweza kuonelea hiyo ndiyo dini, wakapotea wao na tukapotea vizazi vyao vitavyokuja baada ya wao. Jana tu nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ambaye yuko Pemba hivyo hivyo, akawa ananiambia bana, analalamika kwa nini sikukuu ya sita inapigwa vita. Akawa nikajaribu kumuelezea kama hivi ambavyo mimi nawaambia, akaniambia kwani hiyo sikukuu sisi tukitoka tunatembea utupu au tunafanya nini? Si tunafurahi tunakutembea wenyewe. Kwa vile sawa, kufurahi na kutembea ni ibada ambayo inalipwa. Sasa hiyo siku mkifananisha na hivyo inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo hilo pia ndio sana siku ya sita, Allahu aalam, kama kutakuwa kuna nyongeza Sheikh Suleiman.
Inatosha inshallah. Tuendelee na wengine inshallah.
Jazakallahu khair Sheikh Saidi. Swala jingine jamani.
Sheikh Saidi na Sheikh Suleiman, wakati tunasubiri watu waulize, na swala moja sijui mtusaidie vipi huko sie na familia zetu. Tuna kawaida kama tuko sahihi au hatupo sahihi mtatusaidia nyie. Tuna kawaida ya kubagua hizi ibada na kuzifanya tofauti. Mfano yani sitaki kunasibishiwa swala yangu na funga yangu. Nikifunga bila kuswali najua nitapata malipo ya funga yangu. Nikiswali bila kufunga najua nitapata malipo ya swala yangu. Lakini vivyo hivyo tumeshafunga Ramadhani, sasa hivi nitaka nikiishi ninavyotaka, sitaki kunasibishiwa na Ramadhani yangu ambayo tayari nishalipwa. Hii ni ambayo tunalo, nadhani tunaona jana juzi, sijui juzi tulikuwa na siku ya wana Dar es Salaam, na kule Mbeya mkuu wa mkoa naye akasema si tulianza kitambo hiyo, wanashindana kuwa si tulishaanza kupiga pombe kitambo. Sasa huu kamkumbo haka saa nyingine kanatubeba hata si Waislamu. Nadhani mmeona wakati wa Ramadhani hata wasanii wanaanza kuimba kasida badala ya nyimbo za ibilisi nadhani, na matendo mengi yanayofanana fanana na ibada yanafanyishwa kufuturisha na nini. Baada ya hapo tunarudi sasa. Hawa ni watu ambao wanaonekana sana, na yawezekana hata sisi kuna baadhi ya elementi kama hivyo tunavyo, japo hatuimbi hatufanyi nini. Sasa sijui mnatushauri nini wakubwa wetu katika hili, ili angalau tubaki na Ramadhani yetu au tuendelee kuwa tumenufaika na Ramadhani.
Naam, wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suleiman atajibu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh, jibu lipo katika darasa hili la leo la Sheikh Saidi alivyotuambia al-istiqama. Kitu kikubwa kabisa ni kudumu katika mstari wa sawasawa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa fastamsik billadhi uhiya ilaik, dumu na yale ambayo uliokuwa umepewa wewe wahai. Na Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza sana watu kuwa na msimamo katika haki, msimamo wa kufuata na kutekeleza awamiri za Allah. Ni kweli funga mtu atalipwa, au ibada yote atakayoifanya haipotei, kwa sababu kila anachokifanya mtu atalipwa. Na watu kama hivyo wanavyosema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hiyo huwezi ukanilinganishia mimi funga yangu na hili jambo baya ninalofanya. Sasa funga yangu hiyo kama kulipa nishalipwa. Ni kweli, lakini tu kwamba cha kufahamu, ili funga yako kuilea, maana kitu cha msingi ni kuilea ile funga, basi inatakiwa kuwa na istikama bil muruat, kuwa na msimamo sahihi katika dini. Hili ndilo ambalo linalohimizwa na linalodumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hebu nataka nikuulize jambo ambalo sitomuuliza mtu yote mwingine zaidi yako wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo juu ya ile imani ambayo uliokuwa unayo. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa, ibada ulioifanya umeshaifanya, ni kweli, lakini ibada inalelewa. Sasa ibada ili kulelewa na kuendelea kuwa na thamani yake, basi ni vile namna gani ambavyo wewe unavyoifanya, kwa sababu unavyofanya mabaya kuna uwezekano mkubwa wa yale mabaya yakaja yakafuta yale mema yako ambayo ulikuwa umefanya. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa atbi'i sayyi'ati alhasana tamhuha, unapofanya baya basi wewe fanya jema ili liweze kufuta yale mabaya ambayo ulikuwa umefanya. Kwa hivyo hivyo unaweza ukafanya mabaya ukafanya jema alafu yakaja akafutwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis, mnamjua nani mtu aliyofilisika? Akamwambia yeye, tunamjua mtu aliyofilisika ni mtu alikuwa na chochote kitu baadaye akaishiwa, kama akaja kuombaomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sio hivyo ninavyouliza. Al-muflis ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama ana rundo ya mema ambayo alikuwa ameyafanya, lakini mtu huyo kadishata mahadha, amemtukana huyu, wadhalama hadha, amemdhulumu huyu, na amemfanyia hiki kibaya na amemfanyia hiki kibaya. Basi analazimika, anachukuliwa yale mema yake, wanalipwa wale wale wadhulumu, wale wafanyia ubaya, alafu mwisho mema yake yatakwisha, yatakuja kuchukuliwa mabaya ya wale apewe yeye, na anapewa yeye, si kwamba anapewa mabaya wenzake, anapewa mabaya yake yeye mwenyewe kwa ubaya ule ambao yeye alikuwa ameyafanyia. Kwa hiyo kuna hatari ya kuyafanya mabaya, si kwamba unaibatilisha ile funga, ila maana yake unaishusha na unapelekea kwamba malipo yale uliyoyafanya yakawa hayana thamani na hayako bora tena, kwa sababu tayari huko una mzigo mkubwa wa mizigo. Na ndio maana kule Allah akasema, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu Hawia. Kwa hiyo wewe unaweza ukajikuta mema unayo, lakini mabaya yamekuwa mengi, yamekuzidi kiasi kwamba mizani yako ya mambo mabaya yakawa ni makubwa na ile mizani ya mambo mazuri yakawa ni mepesi. Kwa hiyo tunapokuwa tumemaliza toa kama hivi, tukaona sasa hivi ndio turukeruke, tumeshafunguliwa. Maana kwa kawaida hata wale wasiokuwa sisi mfungo mosi wanatuangalia sana, ambia maana Ramadhani sasa tunawapa muda tu. Hii Ramadhani ikiisha sote tutakutana vijue kwenye viti virefu, na wale wasio kama wadada wasiovaa hijabu wasiovaa nini, tutakutana huko huko sote. Yaani inakuwa kama ni joki kwa wao. Kwa hiyo na kweli nakwambia, juzi tu umefuturu juu, unaenda kukutana naye shekhe juzi tu. Leo hapa una Ramadhani ishapita. Kwa hiyo unakuwa unaharibu mema yako ambayo uliokuwa umeyafanya. Kwa hiyo ili kuilinda ile funga iendelee kuwa na thamani, basi uendelee kufanya yaliyokuwa mazuri zaidi. Hii ndio kubwa zaidi. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair Sheikh Suleiman. Kuna watu huwa wanatusaidia kuuliza maswala sana leo. Bi Fatuma, tuulizie maswala leo. Sheikh Swaleh.
Sheikh Swaleh yupo eh?
Ameshaondoka Sheikh Swaleh. Sheikh Swaleh yupo, Sheikh Swaleh Yupo.
Yupo.
Bi Zaituni hayupo naona leo.
Basi nadhani tu kama muda wa kuwa hatuna cha ziada, inshallah kesho tutaendelea na tutaendelea kama kutakuwa na maoni pia tunaweza pia tukayatuma kwa Sheikh Saidi au kwa Darukia au mimi pia napokea, au mimi pia napokea maoni ya darasa ya namna gani ya kuendelea huko mbele.
Heri inshallah. Au kwa Sheikh Suleiman.
Tumeanza kupokea leo, kuna baadhi ya watu wameshauri vitu gani vya kusoma huko mbele, na pia tutashauriana siku gani. Maana yake baada ya Ramadhani darasa letu kwa kawaida lilikuwa linakuwa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kama tutaona tuifanye ile ile Alhamisi au tutaongeza na siku nyingine, pia tunaweza tukashauriana. Sasa kupunguza uzito, tunashauri zisitume kwenye ile grupu la darsa, bali tunashauri litume direct kwa mimi Selemani au kwa Sheikh Saidi au kwa Darukia, yale ambayo watu wanadhani ni vitu gani vya kujifunza vitakavyoweza kutusaidia. Maana tunakumbushana hapa ili kuweza kuimarisha nyoyo zetu katika imani. Kwa hiyo tupate yale maneno ambayo yatakayoimarisha nyoyo zetu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jaddidu imanakum, zikarabatini imani zenu. Kwa hiyo kadri tunavyosikia maneno ya kheri ndio tunaweza kukarabati imani zetu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo pengine tunaona katika interaction zetu au katika jamii zetu au katika mwenendo wetu, hili jambo nadhani linaweza kuwa muhimu zaidi. Pale kwetu sisi kwa hapa Dar es Salaam tumepitia vitu vingi, tumeangalia mambo ya janaizi, mambo ya mirathi, mambo ya hivi, Arbauna Nawawi, swala, tumesoma vitabu kama viwili vitatu hivi. Wakati fulani tuliangalia mambo ya biashara na hivi. Kwa hiyo ala kuli hali si vibaya kama yale ambayo itaonekana ipo haja jambo gani la kuendelea nalo, basi yatumwe inbox kwa WhatsApp ya kwangu au kwa Sheikh Saidi au kwa Darukia, ndio ambao tuna coordinate jambo hili. Kwa hiyo nadhani kama hatuna zaidi, basi Sheikh Saidi tufungie darasa yetu inshallah.
Sheikh Saidi, tufungie darasa.
Najua anafunga aliyefungua.
Tufungie ile wewe leo tumekupata kwa kukunasa tu hapa. Wengine kesho tusikupate tena bwana. Tumalizie kwa dua yetu ile basi inshallah tukafanye mambo mengine.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Dua yako hapo.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا التواب الرحيم.
Amin. Amin.
اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الصالحات ورحمة المساكين.
Amin. Amin. Amin.
واذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا اليك غير خزايا مفتونين.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
Amin.
Salli ala abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Shukran sana Sheikh Saidi.
Jazakumullah.
Tutaendelea kukutafuta tena inshallah.
Inshallah khair, tuko pamoja alhabib.
Asante, asante, asante.
Bye.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.